Bwana, mambo vipi? Karibu sana kwenye Ngale Sports. Tuna mengi ya kuzungumza. Nikwambie tu kama bado hujasubscribe, nenda sasa kabonyeza alama ya kengele ili mambo yaende sawa sawa. Kila tukiweka uchambuzi uwe unakufikia. Na leo bwana, njoo tuzungumze yale ambayo yanazungumzwa kwamba yapo hapa mjini. Nazungumzia kile ambacho kinaandikwa kwenye mitandao ya kijamii na ukweli wake unazungumza kitu gani. Tetesi na taarifa mbalimbali zinasema kwamba Sheikh Ramadhani Chobwedo kwamba amesign kwenye klabu ya Simba kwa miaka 2. Wewe umeisikia hiyo taarifa? Ulivyoisikia taarifa ukajisikiaje? Lakini kwa nini Chobwedo asiwe mchezaji mwingine yoyote mzawa katika hilo eneo la ushambuliaji? Namba za Chobwedo zimekaa namna gani? Chobwedo ana kipi cha tofauti kiasi ambacho mpaka Simba waamue kutenga muda wao kumfuatilia, lakini pia kumpa nafasi ya kutaka kumtumia katika hilo eneo la mwisho ama eneo la kushambulia? Kuna mengi ya kuendelea kudiscuss. Kwanza kabisa, Ramadhani Chobwedo ni raia wa Tanzania. Raia wa Tanzania ieleweke hivyo, sio mchezaji wa kigeni, lakini pia amewahi kupita katika timu mbalimbali ikiwemo Ken Gold. Katika nyakati ambazo Ken Gold ameenjoy kucheza football ya Tanzania, kucheza ligi kuu, lakini pia Chobwedo alikuwa ni miongoni mwa nyota ambao yeye ama wao walikuwa wanamtumia. Sasa hivi tunavyozungumza yupo TRA United, zamani Tabora United, ambayo ilikuwa na maskani yake kule Tabora, ambapo sasa hivi imehamia mkoani Arusha. Kwa hiyo Ramadhani Chobwedo ni raia wa Tanzania, sio mchezaji wa kigeni. Nafasi ambayo anacheza kama sehemu ya winga ama mshambuliaji wa pembeni, na mara kadhaa amekuwa akiingia katika hekaheka na rabsha rabsha za kushindana nguvu, kasi na mabeki wa timu pinzani kwa sababu ya ubora mkubwa ambao yuko nao. Kwa hiyo Ramadhani Chobwedo ni Mtanzania. Ramadhani Chobwedo ni nyota ambaye anawindwa na klabu mbalimbali ikiwemo klabu ya Simba. Sasa tuziangalie sifa za Ramadhani Chobwedo. Anacheza upande wa namba 7 kwa maana kulia, ambapo beki yote wa kushoto ambao anacheza na TRA anakuwa na kazi ya kumkaba Ramadhani Chobwedo, lakini pia kuna nyakati ambazo amelazimisha kutaka kuhama, amekuwa na uwezo wa kuhama kwenda mpaka huko upande wa kushoto. Lakini kwa kifupi ni kwamba Chobwedo anacheza kama mshambuliaji wa pembeni, ama tunaweza kusema saizi tumekuwa tukiwaita hao mawinga. Kwa hiyo Ramadhani Chobwedo nafasi yake ambayo anacheza ni hiyo. Maana tumeshuhudia bato nyingi sana ikiwemo bato kali kati ya yeye na walinzi wa Simba ikiwemo Nickson Kibabage. Lakini pia kuna nyakati ambazo jaribu kwenda kumtikisa kidogo Shomari Kapombe kwa nyakati tofauti tofauti ambazo wamekutana kiwanjani. Hiyo ilikuwa ni moja ya scenario bora sana ambayo pengine Ramadhani Chobwedo atakuwa anaisifia ama anaizungumzia kwenye kari yake, haswa msimu wa kile ambacho amekuwa kikionyesha. Kwa hiyo eneo la pili ambalo Chobwedo imekuwa sehemu ya silaha yake, kasi alionayo. Jamaa ana kasi sana. Kwanza haonekani kuwa kama ni mfupi kwa umbile lake alivyo, lakini pia ni mtu ambaye kama vile mwenye nguvu nguvu. Kwa hiyo imagine mtu ana nguvu alafu na ana kasi, lazima utumie nguvu kubwa sana kumkaba, lakini pia utumie akili kubwa sana kumkaba Ramadhan Chobwedo, nyota huyo wa TRA. Kingine ukiondoa kasi alionayo, lakini pia matumizi ya nguvu ambayo tumeyazungumza, isivyo bahati namba zake si bora sana, kwa sababu hana namba bora kiasi hicho ama hana namba nyingi kiasi hicho. Wachezaji kama hawa wamekuwa na mchango mkubwa sana kwenye timu kimbinu. Kwanza hiyo kasi ambayo alionayo, lakini pia matumizi ya nguvu alionayo, matumizi pia ya akili. Imewahi kumtokea scenario kama hiyo Kibu Dennis Prosper. Alikuwa hana namba nzuri, lakini alikuwa anapata nafasi ya kucheza. Ndivyo hivyo hivyo ilivyo kwa upande wa TRA. Kocha Etienne Ndayiragije licha ya kuwa nyota wengi kama Joseph Akananao na wachezaji wengine, lakini bado Ramadhani Chobwedo amekuwa ni sehemu ya chaguo lake la kwanza, sehemu ya chaguo lake muhimu, silaha yake muhimu anapokwenda kucheza mechi yote ile ya ligi ya FA na mechi zingine ambazo wamekuwa wakicheza TRA United. Hiyo ni miongoni mwa kitu bora ambacho kocha Etienne Ndayiragije anakutana nacho kwenye kari yake ya kufundisha mpira kwa mwaka huu au kwa msimu huu, lakini kwenye kikosi cha TRA United. Engo nyingine, kwa nini Chobwedo na sio wachezaji wengine? Ukiangalia Tanzania imekuwa na nyota wengi sana ambao wanaweza kucheza ama kuhudumu katika maeneo pembeni, lakini yupo imekuwa na mwendelezo. Lakini je, Simba wamewahi sana kwenda kumwahi Chobwedo?
Ukiangalia tunaweza kusema kama mtu ulikuwa umfuatilie Chobwedo, naweza kusema ni mchezaji ambaye msimu mambo yamemnyookea. One season wonder, wengine wamekuwa wakitumia maneno, lakini ule ndio mchezaji wa Chobwedo kila leo ama kila siku. Kwa wale ambao wanamfahamu, manake Chobwedo ndo amekuwa akicheza vile. Kinachomwangusha ni idadi ya namba, hana assist za kutosha wala hana magoli ya kutosha, ndicho ambacho pengine kimekuwa kikimwangusha zaidi Ramadhani Chobwedo. Lakini Simba wanao nyota kama hawa au nyota kama huyo kwenye kikosi chao ambao angeweza kumtumia. Hapa namzungumzia scenario kama Ladack Chasambi, nyota ambaye msimu uliopita alikuwa na heka heka nyingi sana, ambao Simba wangeweza kumtumia kwa msimu huu kuliko kufikiria zaidi kumtafuta Ramadhani Chobwedo. Ni chaguo sahihi ama chaguo zuri kwamba yupo kwenye piki kwa sasa, yupo kwenye rhythm nzuri ya kiuchezaji, lakini swali linakuja, je, kama unamleta Chobwedo, ipi nafasi ya mchezaji kama Ladack Chasambi? Yaani lini utatoa nafasi kumpa yeye acheze? Lakini pia Simba ukiangalia kwa msimu huu wamekuwa na nyota ambao wana wakati mzuri tangu wameingia, hawa akina Libasse, akina Anicet Oura, na nyota wengine ambao wamekuwa wakiwatumia katika maeneo ya pembeni akina Elie Mpanzu. Swali linakuja, je, Chobwedo ataweza kugombea namba kwenye hilo eneo ama anaua career yake katika umri wa ujana zaidi wa kuendelea kukomaa kwenye football, kwa sababu umri wa Chobwedo ni miaka 26 tunavyozungumza. So kama na miaka 26, manake angalau tunasema kufika kwenye 27 ndio peak ya mchezaji kucheza mpira. 28, 29 hapo anaanza kupunguza nguvu na kuanza kutumia akili zaidi. Je, kwa Chobwedo Simba ataweza kutumia nguvu yake hiyo hiyo kwa msimu na msimu iliendelee kupata nafasi? Hilo ni moja swali la kujiuliza. Lakini swali lingine, Ramadhani Chobwedo akiwa anakwenda kujiunga na Simba, ipi nafasi ya nyota wengine kama vile hao wakina Ladack Chasambi ambao kwa kupata nafasi, lakini unaangalia ufinyu wa nafasi ambayo umeendelea kupatikana kwa nyota wa kizawa hasa katika maeneo ya juu ambao wanaweza kuhudumu kama namba 10 au kama washambuliaji wa pembeni, kina Morris Abraham ambao wamekuwa wakipata nafasi mara chache kwenye timu. Ipi itakuwa nafasi ya Ramadhani Chobwedo? Ungepata nafasi ya kumshauri Chobwedo, ungemshauri nini? Kwenda Simba au kuendelea kupata nafasi ya kucheza katika maeneo mengine? Hopefully pia hata kocha timu ya taifa anamtazama kwa jicho tofauti pia Ramadhani Chobwedo kwa sababu ya namna ambavyo anajituma na kuthibitisha kwamba yeye ni bora miongoni mwa walio bora. So taarifa zinasema Chobwedo amesajiliwa Simba kwa kandarasi ya miaka 2. Kwa sifa hizo ambazo tunazizungumza, Simba wamepata mtu, lakini je, atakuwa na mwendelezo ama atakuwa anapanda shuka panda shuka? Kwa sababu mwendelezo wa mchezaji ni moja kitu cha msingi sana, na timu zetu za Tanzania zimezoea kusajili wachezaji katika mazingira ambayo nasema walimuona mara moja, aliwasumbua sana, aliwahi kuwafunga. Yaani sababu zimekuwa nyingi za huyo nyota au wachezaji kusajiliwa na hizo timu. So swali la msingi ni je, Chobwedo akisajiliwa Simba atakuwa na wakati mzuri ama atakuwa na mwendelezo mzuri? Kuna mengi ya kuendelea kudiskasi na kujua. Kuna vitu vingi vya kuendelea kujiuliza juu ya performance ya Ramadhani Chobwedo na yale maono ambayo Simba anayazungumzia. Kuna vingi vya kuzungumza kwamba je, TRA watakosa ama wanapunguza nini?